JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Mambo vipi familia, na asante, na niseme kwamba asante kwamba kila siku unatufuatilia, unafuatilia JPS TV Online kwa pamoja tukupashe, na niseme kwamba kama jamaa family wetu, gusa kipengele cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe kwa kuzipata update zetu kwa kila siku. Kwenye mic hapa ni Kudra, behind the camera nipo na Kevin. Ukimuita Soweta hujakosea. Kwenye exclusive interview leo tupo na Dick Real au meet Mr Antenna, na kitu ambacho kimetufanya kwanza mpaka siku ya leo tumfuate ni kufuatana kwanza mojawapo wa kazi ambazo anazifanya zinapokelewa vizuri. Sasa hivi tunaona Selfie inafanya vizuri huko YouTube, na tukiangalia kuna baadhi ya mambo tumeona collaboration yake na Jedale imefanya vizuri, na pia kuna mambo mengine kadha wa kadha tutakwenda kuyazungumzia kwenye exclusive yetu interview hapa. Niseme kwamba chill na ujisikie vibe. Inakuwaje kaka?
Safi.
Uko poa?
Mm.
Habari asubuhi.
Salama.
Vipi kwa familia?
Ajambo.
Umepoa sana kaka.
Kawaida yangu hiyo mbona.
Asante sana. Labda pengine kwanza tungetaka kujua kazi zinaendeleaje.
Ah, inaendelea vizuri, iko poa.
Nyama sana, tunaona Selfie inafanya vizuri.
Sana. Eh, Mungu ni mwema sana.
Labda kwanza mipango kazi ilikuwaje kwa kuandaa kitu kama na kile, maana ni chupa kali lile.
Ah, ni moja kati ya majukumu yangu na kazi ilikuwa vizuri, maandalizi yalikuwa fresh. Kila kitu kilikuwa kimepangiliwa kwa sababu ni project ambayo nimeandaa kwa muda mrefu sana.
Hakika sana. Kitu kama ilikuwa kuna kitu kilikuwa kama surprise kwenye kazi ile pale, kumuona kama mtu kama Nabii Neno kuonekana kwenye kazi kama na ile, ilikuwaje mpaka ukamvuta kwenye kazi ile pale?
Nabii Neno mimi na plan ya kufanya naye kazi for long time. Ni kama miaka 10 nyuma. Kwa hiyo tulikuwa tunaishia tu kuchati, kupanga mipango, lakini ilikuwa itimie kipindi bado yeye anaimba Bongo Flava. Aliniahidi kwamba tutafanya project, ingali kutakuwa makubaliano mengine na mengine, lakini pia alikuwa ameshakubali kwamba tutafanya project kitambo sana. Kwa hiyo alichokifanya ni kutimiza ahadi, na japo walifanyika malipo na vitu vingine, lakini alitimiza ahadi.
Yeah, Nabii Neno tunamjua kwamba ni mtu ambapo anafanya kazi za gospel, lakini kitu ambacho kina watu kinawasumbua mpaka sasa hivi ilikuwaje mpaka Dick Real akamvuta kwenye kazi hapa ya Bongo Flava kuliko aje kufanya kitu ambacho labda pengine ingekuwa ni gospel, labda pengine kutangaza injili?
Yeah. Asingefanya gospel kwa sababu aliyemvuta anafanya Bongo Flava. Mimi ndo nilimtaka aimbe Bongo Flava. Na kuimba Bongo Flava sidhani kama ni dhambi. Kwa hiyo kama kutakuwa shabiki ambaye atapaniki kwa sababu Nabii Neno ameimba Bongo Flava, basi shabiki wake atakuwa hajaelewa nini maana ya muziki. Kwa sababu hata mimi pia wakinivuta watu wa gospel mimi naimba. Nafikiri nimeshaona baadhi ya nyimbo kadha wa kadha za watu wa gospel. Kwa nini sisi tushiriki kwenye gospel washindwe kushiriki kwenye Bongo Flava?
Wanashiriki.
Lazima tushirikiane. Kwa sababu kama ni injili imekuja kwa watu wote.
Hakika sana.
So kama pia ni message, Selfie ni message ambayo inamjia hata mtu wa gospel.
Yeah.
Hamna matusi, hamna kashikashi, hamna ukakasi wote wa muziki.
Bwana Dick Real amekuwa ni msanii ambapo ukizama naye labda studio ama vipi mkiandaa kazi, anakuwa ni mtu ambapo labda pengine tukisikiliza ngoma vizuri, ama kwa wale ambapo wanajua kusikiliza kazi, ni mtu ambapo uko ndani tunaona kwamba unakuwa wafinya sana, unakuwa wafinya ile mbaya watu ambapo unakuwa unafanya nao kazi. Tulianza kuona kwenye Ekela pale kuna verse ambapo ili trend sana, angana loba onga chele, ilikuwa inatumiwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Labda unakuwa unajipanga vipi kwanza kwenye swala zima la kupanga verse zako ili mradi watu waje kuzipokea vizuri na wanakuwa wanazitumia vizuri tu?
Mimi nina password zangu kwenye kila nyimbo. Mimi huwa na password zangu ambazo hata wanafunzi wangu hawajawahi kuzipata. Kwa hiyo mimi najua ukinishirikisha kwenye collab yako mimi najua nitakufinya sehemu gani. Kwa hiyo utaimba unavyojua, utaimba hata dakika 10, mimi nikiimba dakika 3, dakika 2 au dakika 1. Mimi na password zangu kwenye nyimbo. Kifupi mimi naelewa muziki wa Bongo Flava, kwa hiyo mimi najua nikiimba hichi kitamfinya mtu. Ukiangalia kila yule nani Big Sad aliimba Ebembe yote, yani verse yake nzima aliimba Ebembe.
Kibembe.
Kibembe tu yani. Mimi nikaimba Kiswahili lakini niliimba Kibembe sehemu hiyo.
Sehemu moja tu.
Na hiyo hiyo sehemu moja ndio kulitokea bao.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo mimi nina password zangu, nina style zangu, nina mfumo na mifumo yangu ambayo mimi naitumia katika kuandika na formula zile.
Bana, Piskali ni mojawapo wa kazi ambazo zilifanya vizuri. Piskali ilikuwa ni kazi yake J Dala. Lakini baada ya hiyo kazi hapo tuliona mlifanya kazi pamoja na J Dala. Labda pengine kuna watu walisema kwamba Dick Real anataka kupitia upepo wa J Dala ili mradi kuifanya kazi yake kwenda mbele. Mtu kama na ukimkuta anaongea hivyo unaweza kumjibu kitu gani?
Anakuwa anaongea kwa kulingana na uwepo wake, na ni upeo wa akili yake. Inaweza labda ikawa ndogo au kubwa, lakini kulingana na upeo wa akili yake. Lakini kwa aliye na upeo wa muziki, siasa, muziki au aliye na ujuzi wa muziki, atajua moja kwa moja kwamba nilichokifanya mimi ni kuendelea tena kumpa nguvu J Dala. Si unaelewa? Na watu wasichokijua ni kwamba Ile Piskali ingetoka kabla, ingetoka baada ya Nimekumisi. Lakini yeye ndo aliomba kwamba tupitishe kwanza Piskali na tukaipatia nafasi pia. Wasanii wote hapa tulikubaliana kwamba tuipatie nafasi kama mwezi mzima ya time.
Hakika sana.
Yeah.
Lakini hata tukiangalia ni kazi ambapo imefanyika kwa ukubwa zaidi, na hata pale pia tumeona umemfinya J Dala, licha ya kuwa watu wanasema kwamba J Dala amefanya mazuri, Pisikali amefanya vizuri, lakini hata pale ndani tumeona kuna namna fulani hivi Dick Real kamfinya J Dala, au sio? Yeah, tuseme kwanza hongera kwanza kwa kazi unazofanya.
Asante sana.
Lakini tukiangalia mojawapo kazi hizi kazi tuseme kwamba kuna kazi karibia nne ambazo umezifanya sasa hivi hapa, ni kazi ambapo zimekaa upande mmoja labda pengine kwenye mapenzi. Hatujapata kazi ambapo inaweza kuwa ni ya vibe ama inaweza kuwa inazungumzia sana maisha kwa Dick Real. Inakuwaje hapo?
Ni wakati huu bado haujaruhusu kufanya muziki wa maisha.
Hakika sana.
Kuna miezi ya kutengeneza mapenzi, kuna miezi ya kudili na vijana, kuna miezi ya kudili na wazee, kuna miezi ya kudili na situation inayoendelea nchini au katika jamii, kitu kama hicho.
Hakika sana.
Yeah.
Mara mwisho tuliona mlifanya kitu kimoja ambacho kilikuwa labda pengine kuunganisha wasanii hapa kwetu tuwe kimoja na tuifanye Bembe to the world kwenda mbele. Tuliona ulikuwa pale Nyagoman, Dick Real pamoja na Bella Mimo, kwa kitu ambacho mlikifanya pale kilikuwa ni kizuri na mpaka kwa leo sasa hivi hapa unaona kwamba kitu ambacho mlikifanya watu wamekishikilia ama vipi?
Yeah, of course, tulichokiongea na sisi watu wanaendelea kukishikilia taratibu, kwa sababu huwezi kuongea kitu leo afu mtu akakifanya leo leo. Kwa hiyo lazima ataanza kusikilizia, ajishauri pia, kwa sababu unapomshauri mtu kitu tulichokifanya siku ile ilikuwa kwamba ilikuwa sio kulazimishana. Ilikuwa ni ombi kwamba inabidi tuishi hivi na hivi na vile kama itapendeza. Kwa ni wajibu wa kila mtu sasa kwenda kufikiria nyumbani kwake, sasa bana, mimi kulingana na kile kikao natakiwa kuishi vile au niachane na kuishi vile au niendelee na kuishi kwangu vile vile nilivyokuwa nikiishi before. Kwa hiyo inategemea. Kwa sasa hivi tunaanza kuona mabadiliko taratibu, watu wasanii wameanza kusapotiana, wasanii wameanza kuwasiliana kwenye simu, wasanii wameanza kupostiana, collab zimeanza hivyo, kitu kama hicho.
Hata zile kusema kwamba msanii fulani katoa mziki labda pengine nimsaidie hata kwa challenge zinakuwa zikitokea
Hizo sometimes sasa hivi zimeshaanza kutokea.
Si unajifeel free.
Yeah. Yeah, upendo sasa hivi umeanza kushamiri.
Ukipewa nafasi labda pengine ya kuchunguza ama kusema labda pengine uongelee labda pengine nafasi ambapo unaweza kuona mziki wa Kibembe kwa sasa hivi ambapo labda pengine tunaweza kuwa kama tunaanguka, unaweza ukaongea vipi?
Kwamba kama kuna sehemu tunaweza kuwa tumeanguka.
Yeah, tumefeli sana.
Sisi mimi naongeaga siku zote kwamba kinachotufelisha sisi ni serikali inayotulinda basi. Kwa sababu sisi tungepata uhuru, tungepewa nafasi, tungepewa ile mwongozo wa kufanya kazi zetu vizuri. Sasa hivi muziki wa Bembe tu leo usingekwama. Unakwama sehemu moja tu kwamba hatuna uhuru wa kufanya nini vitu vikubwa. Hatuna uhuru wa kwenda kushoot town, hatuna uhuru wa kwenda kushoot sehemu zingine tofauti tofauti, kubadili mazingira. Sasa tunawezaje kuendelea? Ni ngumu.
Yeah.
Yeah.
Tumeona sasa hivi wasanii hapa kwetu wanakuwa wanapata zile nafasi za kwenda kushiriki labda pengine shughuli kubwa, kwenda kushiriki labda pengine kwenye stage zenye hadhi za kimataifa, unajikuta kule wanakuwa na perform labda kitu ambacho kinaweza kuonyesha kwamba mziki wetu unakwenda mbele. Labda pengine tunapokuwa tunapata nafasi kama na hizo, wewe kama Dick Real msanii ambapo labda ni nguli hapa kwetu, unaweza kuwa na mashauri gani kwa hao mastaa ambapo wanakuwa wanapata hizo nafasi?
Kwa shauri?
Ya, cha kwa shauri pale labda pengine unapokutana na mastaa wakubwa ambapo ukikutana nao unaweza kuwa unakaa nao hivi na ukazungumza kitu gani labda ili kuepuka kuongea sana watu pengine wakawa wanaona kwamba shobo sasa hizi.
Cha kushauri ni kwamba washikilie nafasi zao, wanapopata nafasi wasijiachie sana, lakini pia wahakikishe kwamba wanafanya kile ambacho kimewapeleka, inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kwenda kukaa kupiga ngenga nyingi sana, kitu ambacho wale wasanii pia wanakuwa wanaona kuna hapa hamna kitu, hapa kuna shida. Umeona bana? Lakini unapokuwa mwanamuziki kumbuka kuna kesho. Video zinaishi, clip zinaishi. Basi inapotokea kwamba umeitwa ukaanza kwenda kupiga ngenga nyingi kuliko kwenda kufanya kazi, ukaanza kupiga kelele na vitu vingine ambavyo havifai, wale watu wanakuwa wanakutathmini pia. Kwa hiyo wanaangalia huyu hapa, hata tukisema tumuite siku nyingine itaonekana kwamba ni hamna kazi, bali kuna maneno mengi. Kwa hiyo cha kuwashauri ni kwamba waendelee kufanya kile kitu ambacho kimewaleta, kimewapeleka. Unapoenda kumsujudia msanii mwenzio, na maana kuna kesho pia utakuwa star mkubwa, ile clip itakumbushwa pale. Itakapokuja kuwekwa pale, utaanza kuona aibu au utaanza kuwalaumu waliokumbusha hiyo clip. Clip zinaishi, mitandao haifuti chochote. Hata ukifuta kuna watu wana download, wanaishi navyo kwenye simu zao, kwenye kompyuta zao, kwenye desktop zao.
Kitu kama hicho. Yeah.
Unasubiri tu jichanganye siku baada ya siku hapo waje kuachia mambo.
Ukijichanganya tu anaachia kitu, anakukumbusha bana, angalia hii hapa msanii wenu huyu hapa alivyokuwa na nani 1 2 3 4 5, kwa sababu kuna leo na kesho pia, tusisahau hilo. Kwa tufanye kazi inayotupeleka tuwakilishe. Tusiwakilishe kwa kelele, tuwakilishe kwa heshima. Yeah. Mfano Jay Melody ni msanii mmoja ambaye anapenda sana kumuiga sana katika issue zake nyingi katika akiwa stejini. Yeye huwa na hivyo vitu mimi huwa navifanya sana. Yeye huwa hatumii nguvu sana kuperform. Yeye anatumia nguvu ya nyimbo, yani anatumia mashabiki zake kuperform. Kuna muda Jay Melody anaweza kukaa hivi na watu wa mashabiki wakaimba wakaimba akamaliza akaingia akarudi zake kwenye kiti. Ila acha jinsi gani wewe nyimbo yako inakubalika sana. Inapotokea kwenye show usiimbe sana. Usifocus sana. Kama ni unajua ku dance dance. Wafurahishe, wapagawishe kidogo nini fresh. Kuwapagawisha sio kelele. Kupagawisha shabiki unaweza kumpagawisha tu hata na kuongea. Harmonize akikohoa tu stejini. Si unaelewa? Harmonize akikohoa tu ile kikozi chake pap. Unaonaga jinsi gani mashabiki waga wanapagawa pale pale. Watumii nguvu sana. Yeah, lakini pia wao wanaangalia ni nyimbo gani naenda kuperform. Kuna nyimbo ambayo nikiperform watu hawatoielewa, kuna nyingine nikiperform watu wataelewa. Kitu kama hicho.
Hakika sana. Dick Real ni msanii ambapo tulianza kumsikia toka miaka 10 nyuma na mpaka leo yupo imara. Labda ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka leo upo imara? Maana tukikuangalia katika ma legend ambapo tunao, Dick Real bado upo imara.
Mungu.
Mungu tu. Unamweka God mbele.
Mungu. Maana bila Mungu bana mimi ningeshaingia na tamaa. Ningesha ingia kwenye mambo mengi ya ulevi, umalaya, kutapeli.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.